Ni kwamba mashindano ya mchezo wa ndondi yatafanyika tarehe 21 mwezi huu katika jiji la Nairobi, huku wapiganaji ndondi kadhaa wakitarajiwa kushiriki katika mashindano hayo. Baadhi yao ni aliyekuwa bingwa wa ndondi duniani wa WBC Fatuma Zarika. Nchi mbalimbali zikiwemo Afrika Kusini, DRC, Tanzania na Uingereza zitashiriki kwenye mashindano hayo. Lengo kuu ya mashindano haya ni kukuza talanta mbalimbali za mchezo wa ndondi duniani.
Si rahisi, but ukianza usiache, jaribu kuwe consistency na uombe God sana sana, weka maombi mbele na ukuwe na bidii juu ni ngumu manze. Journey si rahisi, siwezi paka mafuta kwa chupa ya mgongo kuambia ati hii kitu ni rahisi. It's not easy, bro. If you come into boxing, get ready to sacrifice yourself, yeah, and your time, yeah, and you don't get paid ati ukianza. Yes, so ni bidii, bidii na God na unaweza fanikiwa.
A good top Kenyan, all the top boxers across Kenya, fighters from myself who's having their pro debut to fighters who are making their 33rd fight. You know, you got fighters coming across from all over Africa. You've got Ugandans, Tanzanians, Democratic Republic of Congo, South Africans, and then two UK fighters. So it's not one to miss.
Sijaona fight card kama hii, na hii itakuwa ni fight card ya kwanza kabisa ku have six national champion under one card, akina Zarika, Wasike, Okwiri, George, Manu na Manu kwa fight moja. Hiyo ni kitu haijaifanyika. So naweza wahimiza wakuje, kwa wenye hawajanunua ticket wanunue ticket kwa Kalakoda Hustle sasa, ticket ziko, na kwa saa hii ticket ni 1500, siku ya gate itakuwa ni 2000. So ni poa wachukue ticket mapema.
21st of November, of course, we expect a big show from Kalakoda and in conjunction with KPBC, which is the Kenya Professional Boxing Commission. So I'm urging people to come buy tickets and come entertain yourselves.
I think kitu yenye ningependa kuambia tu ni kujituma. Hakuna kitu yoyote yenye nakujanga rahisi. Juu kila kitu ni lazima work hard ndio uweze kuipata. Huwezi niambia umekaa mashinani na unasema unataka kujoin boxing, boxing haitakupata mahali umekaa. Ni lazima uende uitafute. Na ni lazima umweke Mwenyezi Mungu mbele ndio at least uweze kupata kitu yenye unataka na work hard.